A woman came to me for counseling.
Akaja kwangu mwanamke mmoja kwa ushauri.
Her husband had died.
Mume wake alikuwa amekufa, ameaga. Hiyo
She came excited.
alikuja amefurahi.
She came happy.
Alikuja na furaha.
I said, what happened?
Kwani ilitokea nini? Hiyo kitu ilienda.
He said her husband appeared to her
Akasema mume wake alimtokea katika ndoto
in her dream and told her,
na akamwambia,
the Spirit of God makes you alive to God.
Roho Mtakatifu hukufanya uwe hai kwa Mungu.
There is no other way that you can be alive to God other than the presence and the ministry of the Holy Ghost.
Hamna njia yoyote utakuwa hai kwa Mungu isipokuwa kwa huduma ya Roho Mtakatifu.
Romans chapter 6 verse 11.
Warumi 6:11.
Likewise, Romans 6 verse 11.
Warumi 6:11.
He said, likewise,
Anasema hivi,
reckon ye also yourselves to be dead indeed unto sin,
vivyo hivi na ninyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi,
but alive unto God through Jesus Christ our Lord.
lakini walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Apostle Paul is trying to give us an insight into the new scope of life that we have in Christ.
Paulo anatuonyesha ya kwamba tuko na sehemu nyingine ambayo tuko hai katika Kristo.
Now, I need to explain the meaning of the word reckon.
Nataka nilifafanua hili neno jihesabuni.
To reckon
Kujihesabu
means to account.
yani ni kujihesabu kama anavyosema.
How many of you know an accounting book? When you see an accounting book,
Unapoona kitabu cha mhasibu,
it has two sides.
kitabu cha mhasibu kina sehemu mbili, kuna jadwali, kuna sehemu ya huku na huku.
If you go to the bank and request for your bank statement, you will see that the statement of your banking experience has two sides.
Iwapo utaenda kwenye benki ukaulizia kuonyeshwa vile ulivyokuwa ukifanya mambo yako kwenye akaunti, ina sehemu mbili.
The first side is the credit side.
Sehemu ile nyingine inaonyesha mahali ambako hela ziliingia,
The second side is the debit side.
na kule inaonyesha mahali hela ziliondolewa.
The first side is about the money that comes into the account.
Sehemu nyingine inaonyesha hela ziliingia,
The second side is about the money that leaves the account.
ya pili inaonyesha hela ziliondoka.
So accounting is twofold:
Kwa hivyo uhasibu una sehemu mbili,
credit and debit.
sehemu ya kuondolea na sehemu ya kuingiza.
What leads to what we call the account balance is an interaction between credit and debit.
Kinacholeta salio la akaunti yako ni zile zilizotoka na zile zilizoingia.
The only thing that man can do accurately is accounting.
Kitu ambacho mwanadamu anaweza fanya kwa ufasaha ni kufanya uhasibu.
Bahati,
Lakini
if you tell a story in Arusha
ukisimulia habari ya Arusha
and somebody wants to hears you, comes to Mwanza to tell that same story,
na mtu aje Mwanza kusimulia hiyo,
and somebody takes the story from Mwanza and tells it in Dodoma,
mwingine akaondoka hapa akaipeleka kule Dodoma,
and another person takes the story from Dodoma and tells it in Dar es Salaam.
mwingine akaichukua kule akaielekeza kule Dar es Salaam.
By the time you hear that story in Dar es Salaam, it's different from what you told in Arusha,
Unapoisikia kule Dar es Salaam itakuwa tofauti na ile uliisikia kule Arusha.
because they would have added or subtracted.
Maana watakuwa umeongeza na umeondoa.
If you want to paint, you want to do art,
Kama unataka kufanya usanii ama sanaa
and you attempt to duplicate an existing painting,
na unajaribu kwamba uweze kupaka rangi kuifananisha ile ya kwanza,
there is no way the duplicate can be like the original,
haiwezekani ile ingine uliyoongezea itafanana na ile ya kwanza.
because you are likely to have more additional strokes or diminished strokes. You can't produce the same paint.
Kuna uwezekano utazidisha ama utaipunguza.
Human beings are not gifted with the capacity to duplicate things.
Wanadamu hawana uwezo mkubwa wa kuweza kutoa nakala sahihi kama ya kwanza.
It's either short or too much.
Wakati mwingine itakuwa imepungua ama imezidi.
The only thing that human beings can do accurately is accounting.
Kitu pekee mwanadamu ana uwezo wa kufanya kwa vizuri ni uhasibu.
If 5,000 is what entered the account, it will be 5,000 in the accounting statement.
Iwapo 5,000 zimeingia kwenye account, ndio hiyo hiyo iliyoingia.
You see? You are not with me. You are not with me.
Kwani ulipotea njia? Amnifuati?
Are you following?
Mnanifuata?
So the Bible says, as a Christian,
Biblia inakuambia kama Mkristo,
there are two areas of accounting that you need to put in your renewed mind.
kuna sehemu mbili za uhasibu uzitie kwenye nia yako iliyofanywa upya.
Are you still with me?
Tuko pamoja?
You know, I told you that accounting is in two sides.
Si nimekuambia uhasibu una sehemu mbili?
There is a debit side
Kuna upande wa kuingiza hela na kuna upande wa kuondoa hela.
and there is a credit side. So I want you to show you the debit and the credit in this scripture.
Wacha nikuoneshe mahali pa kuondoa na kuingiza.
Because the Greek word for reckon is account.
Neno la Kiyunani kwa hiyo kuhesabu maana yake ni uhasibu.
You will need to open a ledger so that you can feed in the figures of debit and credit as the case may be.
Fungua jadwali ambalo utaingiza mule ndani vya kuingia na vya kutoka.
If you are still with me, say amen.
Mkiwa mnanifuata piga amen.
Are you there?
Upo?
So he's saying account.
Anasema hesabuni.
God will never ask us to do what we don't have the ability to do.
Mungu hatatuuliza tufanye kitu ambacho hatuna uwezo.
In order for us to function as a new creation, we have a part to play in order to be constituted and grounded in the things of God.
Ili tuweze kuenenda katika upya wetu kama Wakristo, lazima tutiwe shina na tukite mizizi katika mambo ya Mungu.
So you say account.
Anasema piga hesabu yako.
The first side of the account,
Pande moja ya uhasibu wako ambaye ni upande wa kuingiza, anasema kwamba ingiza.
which is the debit side, is a register. Put it in the statement
Anasema weka kwenye jedwali lako
that I am dead to sin.
kwamba mimi nimekufa kwa dhambi.
Now listen.
Sikiza hapa.
I know you are not following.
Umepotea ama ni kuandika unaandika?
But listen, listen.
Nisikize.
A woman came to me for counseling.
Akaja kwangu mwanamke mmoja kwa ushauri.
Her husband had died.
Mume wake alikuwa amekufa, ameaga.
And I believe I have an ability
Na niliona kutoweza kwake.
such that if someone is sorrowing and I go there and open the scriptures and I begin to exhort the person, I can break the sorrow. I can break it.
Kwamba napokwenda pale na uwezo wa kufungua maandiko na nivunje ule huzuni alionao ama ile hali ya simanzi alionayo.
I went for an occasion and they were about to bury someone the next day.
Nikawa nimeenda sehemu kwingine wakawa watamzika mtu kesho yake.
And I began to operate as a prophet.
Nami nikaanza kutembea katika kipawa changu cha kinabii.
At the end of my administration, we broke the sorrow in the place and joy broke out.
Panapo mwisho wa huduma yangu tukavunja biwi la simanzi, kote kukafumuka watu wana furaha.
So I believe I have that gift. I can break sorrow.
Ninaamini nina uwezo na neema ya kuvunja simanzi.
But on this woman, the gift was not effective.
Hey, lakini kwa mama huyu kipawa hakikufanya kazi.
I used all my skills.
Yaani ilionekana
The sorrow was too deep.
yake ilikuwa na uzito.
When I failed, I left with my Bible.
Niliposhindwa nikachukua Biblia yangu nikaenda zangu.
Days later, the woman came for counseling.
Baadaye huyu mama akaja kwa ushauri.
Then I knew why I failed.
Na nikajua ni sababu gani nilishindwa kuvunja hiyo.
She came excited.
Alikuja amefurahi.
She came happy.
Alikuja na furaha.
I said, what happened?
Kwani ilitokea nini? Hiyo kitu ilienda.
He said, her husband appeared to her
Akasema mume wake alimtokea katika ndoto
in her dream and told her, we are together forever.
na akamwambia tuko na wewe milele, na akawa na furaha.
So she was happy. I now found the reason why my attempt failed on the woman.
Na nikaona mbona jaribio langu lilishindwa kwa huyu mama.
The reason why a demon was masquerading as the woman's husband and was because she did not account that her husband was dead.
Sababu yule pepo, ule mzimu ukazuka unajivalia sura ya mumewe.
Now,
Hiyo ndio ilifanya huyu mama asihesabu mume wake amekufa, anamuona ako hai.
as long as she did not account that the man was dead, a demon had the liberty to take his face and be playing with her emotions.
Mradi mama huyu hakuhesabu ya kwamba mume wake ameaga, pepo alichukua nafasi ya kuvalia sura ya mume.
Are you understanding this, our accounting? We are into our accounting now.
Wapendwa, mnaelewa hizi hesabu zetu?
By the time you go through the whole scriptures, you will find places where scriptures want you to be an accountant.
Ukiingia kwenye maandiko utaona mahali maandiko yanakuambia kuwa mhasibu.
Where scriptures want you to be an athlete. I know most of you have not exercised for the past 20-something years.
Maandiko inakuambia uwe mwanariadha. Najua kuna wengi wewe na mjakimbia hujafanya.
Where scripture wants you to be a soldier.
Kuna maandiko inakuambia wewe ni mwana askari, mwana vita.
But right now is an accountant.
Lakini leo darasa la wahasibu,
She did not account that the husband was dead.
hakuhesabu kwamba mume wake amekufa. Mtu hakuhesabu.
As long as that opening was there, a demon could masquerade and use her husband's face to manipulate her emotion.
Mradi ule mlango ulikuwepo, yule pepo alikuwa na uwezo kuvalia sura ya mumewe.
And she was enjoying it.
Alikuwa anafurahi na mume wangu.
She was smiling at it. She didn't know that the demon was pulling her into an abyss of darkness.
Anatabasamia pepo. Hakujua pepo linamvuta kwenye giza.
Instantly, I confronted her with the scriptures.
Mara nikamkabili na maandiko,
The need for her to be an accountant
kwa sababu ya kwake awe mhasibu
and to reckon that her husband was already dead.
na ahesabu mume wake aliaga.
That's the same way the Bible is telling us that you need to reckon yourself dead to sin.
Biblia inakwambia wewe jihesabu umekufa kwa dhambi.
Your first victory over sin is in this accounting.
Ushindi wako wa kwanza kushinda dhambi ni katika hesabu.
A man that has not reckoned himself dead to sin it means he has opened a door, a small door to accommodate sin.
Mtu ambaye hajajihesabu amekufa kwa dhambi, amefungua mlango kwa dhambi.
And because you have opened that small door, there are demons that will masquerade and use